Praise the Lord, how are you? Oh, na trust ya kwamba uko sawasawa kabisa. Jina lake Mwenyezi Mungu litukuzwe. Today is a good day. We bless the Lord for giving us another day. Na Mungu ni mwaminifu. Keep subscribing. Thank you so much for subscribing to this YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili. Na naomba ya kwamba utaendelea kuwa encouraged wakati ambapo unatazama video zangu. Share with others, tupate neno litubariki, tufike Galilaya, tuone mkono wa Bwana katika maisha yetu. So today nataka nikupatie neno ambalo Yesu alizungumza Matthew 20, 21 wakati ambapo aliona ya kwamba the fig tree. Unakumbuka ile story ya the fig tree? Ya fig tree, Yesu amepita akiwa na njaa, anapata kwamba haina matunda. Akaambia, may you never bear fruits. Wewe usiwahi zaa tena. Na ule mti ukanyauka immediately. Hapo hapo hapakuwa na kupoteza time, ule mti ukanyauka. Mpaka wanafunzi wa Yesu wakashangaa, imefanyika haraka namna gani? Inaniambia nini? Your words are very powerful. Unaona, ukiongea neno hivi, utume hilo neno kwa anga, kitu kinaanza kufanyika. Something starts happening. So usinyamaze. Maneno yako ni silaha. We utaumba, utaharibu, utabomoa kupitia kwa maneno yako. Yesu alinyausha tu mti tu, mti ukakauka. Na we kuna, there's some na situations zinakuwa na masikio. Hii anga, my friend, hii atmosphere iko na masikio, inasikia, inene. Na usinene safari moja useme, ah, nimenena na sijaona ikifanyika. Nena na unene kwa imani. Watch, manifestation si wewe utafanya, manifestation ni Mungu atafanya. Aliambia Yeremia kwamba ninafuatilia neno langu kuona ya kwamba nimefanya nini, nimelitimiza. So wewe tuma neno katika anga yako. Ndio maana yeyote ambaye ananifuata anajua nina kitu ambacho ninaita kuteka anga. Galilea Declaration. Job 22:28 inatuambia decree a thing. Yesu alinenea mti, wewe hutawaiza, hutawaipata matunda, na bas mti ukaisha hivyo. And it took effect immediately. Kwa sababu pia unatangaza ukiwa na imani. Si ile tu kuongeongea tu ati unatamka maneno maneno tu hivi hivi, unarudi unabadilisha, una cancel, ni kuongea maneno ambayo yako calculated. Taking it seriously. Ukijua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba life and death lies in your tongue. So ulimi wako unazungumza nini? Unanipata? Unapozungumza unakubaliana na hilo neno, unalituma katika anga yako na inaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mwanaligi, nataka nikukumbushe siku ya leo ya kwamba una nguvu ya kuamuru anga yako. Una nguvu ya kuamuru vitu. Usione mambo yakifanyika na unanyamaza. Yesu aliona huu mti utasumbua watu hapa bure bure tu. Una haja gani hapa? Unajua, ya kuna vitu ambavyo ni vya kusumbua tu wengine bure bure, vikukule tu kichwa. Ving'oe kwa maneno yako. Ala, na unakaa na imani ambayo haina mashaka. Mungu atusaidie. Good day, tukutane Galilaya.